Huduma za afya kwa mwananchi bado inakumbwa na changamoto si haba, ikiwemo huduma ya gari la ambulensi, hasa wakati huu wa janga la korona. Kumekuwa na lalama za kupatikana kwa gari hiyo, kwani zilizopo ni haba na kuzipata kwa huduma ya dharura ni kwa gharama kuu mno. Kilio hicho kimeonekana kupata msikizi, kwani shirika lisilo la kiserikali la Overseas Pakistan Global Foundation Africa, kupitia washirikishi wake humu nchini pamoja na ubalozi wa taifa la Pakistan, limekuja pamoja katika kuleta suluhu ya baadhi ya matatizo hayo. Kulingana na kamishna mkuu kutoka nchini Pakistan humu nchini, Saqlain Syeda, taifa la Pakistan lina jukumu humu nchini kusaidia wananchi wa Pakistan wanaoishi humu nchini na wananchi wa hapa Kenya kama njia moja ya kudumisha uhusiano mzuri wa kidiplomasia.
Come to realize that food security and healthcare is one of the two priorities of all the countries. And we being a developing country and Kenya being a developing country, I think we all have now realized that it is better to group ourselves together with the like people who think alike. So I think it's one of the factors that is going to bring us together.
Aidha, mwanzilishi na rais wa shirika la OGFA, Iftikhar Sikandar, ameongeza kuwa shirika hilo limepania kufanya miradi tofauti ili kuwezesha jamii, ikiwemo hospitali inayojengwa katika kaunti ya Isiolo na ujenzi wa misikiti na mambo mengineyo humu nchini.
And Alhamdulillah, today we have donated the one ambulance for the Isiolo area near Marsabit. So that ambulance we have just come from Uganda to hand over to the Star of Hope, our sister company. So Alhamdulillah, we're going to arrange two more ambulances for Kenyan local communities. Now, you see, if you just see their Star of Hope, the number is there, telephone number is there, who's the organizer, and this is free of charge, free of charges. There are no any.
Aidha, Saqlain Syeda ameeleza kuwa kipindi hichi cha COVID-19 kimeathiri pakubwa elimu. Hivyo basi, serikali inapopanga kufungua shule mwakani, taifa la Pakistan kupitia ubalozi litashirikiana katika kutoa msaada kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata elimu ipasavyo bila matatizo.
Because we all have children in school and out of school right now, and I think they are the most affected people at the moment. And currently what I am planning and what I've discussed with the government of Mombasa also and at the federal level is like we should cooperate in some kind of an exchange for students, for teachers, and also to facilitate education services online and get into the IT system also that way.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.